Ripoti yako na taarifa yako inatupa nafasi ya kusema sasa twende tukafanye kazi iliyotuleta, na watu wajue ya kwamba sisi kwenye ziara zetu ratiba ya kwanza ni ya kukagua kazi zinazofanywa. Kwa hiyo kama ni masaa 8 ya kazi au ni masaa 10, basi tunaanza na kazi zinazofanywa kwa maana ya kukagua miradi inayoendelea kutekelezwa kwenye eneo husika, na pale tunaangalia vitu vikubwa vitatu. Moja, tunaangalia malengo ya huo mradi kama yamefikiwa. Sasa hapo kuna mambo mengi ndani yake. Lakini la pili, wananchi wanufaika wa huo mradi, matarajio yao juu ya huo mradi. Lakini la tatu, thamani kama inafanana na kilichopo site. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema value for money. Tunaiangalia pesa iliyowekezwa na uhalisia wa matokeo ya hiyo pesa. Kwa hiyo malengo yalikuwa ni kutatua kero. Kama sasa hapa tunaona mradi huu wa maji, wananchi zaidi ya kaya 3,500 wanapopata maji, manake malengo yanakuwa yametimia ya kutatua changamoto ya wananchi hao wa kaya zaidi ya 3,500 ambao wangekuwa wanasafiri umbali mrefu kuyasaka maji, na upana wake mkubwa zaidi wanavyoweza kuathirika kiuchumi kutokana na uhaba wa maji. Katika uwanda mwingine ni madhara ya kisiasa, unapoahidi, unaposhindwa kutimiza ahadi yako, impact yake ikoje? Lakini kijamii pia, socially namna gani wanaweza kuathirika wananchi, hata mahusiano unakuta, hata kifamilia, hata baadhi ya mambo ya ndoa yanaharibika kwa sababu muda mwingi mtu anatumia kutafuta maji, muda mwingi mtu anatumia kugombana na wenzake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mradi wa maji, lakini una matokeo makubwa matatu ambayo yanaweza kawa positive au kawa negative. Kama kiuchumi maji yakipatikana, maana yake wataokoa muda wa kuhangaika na hatimaye wataenda kwenye shughuli zingine. Lakini kiafya pia mnafahamu. Kwa hivyo hivyo kwenye mradi wa hospitali pia kuna mambo ya kutazama, malengo ya wananchi kupata huduma ya karibu. Ndio maana tunasema local government jukumu lake ni kugatua mamlaka, kuwasogezea wananchi huduma kwenye maeneo yao. Kwa kama ni mradi wa hospitali, malengo yake ni yapi? Wananchi wapate huduma katika maeneo yao ili iweje? Unakuja kuangalia gharama zake, unakuja kuangalia upotevu wa maisha hasa wakina mama wanapohangaika kutafuta kujifungua, kama huduma iko mbali, kuna madhara gani yanaweza kutokea. Kwa hivyo vyote tunavyoenda kwenye miradi yetu kuikagua, tunatazama na kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa wakati ili malengo mahususi yaliyopangwa na serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yanatimia na wananchi wanapata nafasi ya kufurahia uongozi wa nchi yao na viongozi wao katika utendaji wake wa kazi. Sasa value for money pia ni muhimu kwa sababu tunaangalia kuna mahala pengine unakuta kuna mradi umefika asilimia fulani, lakini pesa iliyotumika ni nyingi kuliko asilimia iliyofikiwa ya mradi. Iko wapi hiyo pesa? Lazima tuisake ilipo. Kuna wakandarasi au wazabuni au wananchi waliofanya shughuli zao katika huo mradi wameshamaliza kazi zao na hawajalipwa. Kwa nini hawajalipwa na pesa ipo? Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaenda kuiangalia na kuona ufanisi wake. Lakini sambamba na hilo, tunaangalia pia uwezo wa halmashauri kukusanya mapato. Tumefikia asilimia ngapi ya ukusanyaji wa mapato? Kwa sababu haya mapato ndio yanaleta heshima na thamani yote ya utekelezaji wa hii miradi. Hakuna pesa inayotoka mbinguni, pesa inatoka kwa wananchi. Kwa hiyo lazima tujue ukusanyaji wake wa mapato ukoje, mifumo yetu inafanya kazi kiasi gani, lakini zaidi ya yote tuone pesa hiyo inayokusanywa kweli iko salama, kwa sababu kama pesa ikikusanywa na haiko salama, maana yake kuna shida. Lazima pia tutafute mwarobaini wa kutatua changamoto hiyo. Mwananchi anapolipa kodi au anapolipa ushuru, anategemea pesa ile anayoitoa inaenda kuleta tija katika maendeleo ya eneo husika. Sasa anajisikia vibaya anaposikia pesa iliyokusanywa imeliwa.
Na hapa Monduli baadaye kuna watu lazima tule nao sahani moja ambao walikuwa wanahusika kwenye ukusanyaji wa fedha, na bahati mbaya hizo fedha hazionekani ziko wapi. Sasa eza kama wapo tunamalizana nao leo hapa hapa, na lazima pesa ya wananchi iende kwenye matokeo yaliyokuwa yamekusudiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi wa Monduli, tumekuja kwenu si tu kuja kuleta mambo mapya, bali kuyatazama yale yaliyokuwepo na kuyaongezea nguvu yaweza kuleta tija kubwa zaidi. Mkuu wetu wa wilaya akatueleza habari ya migogoro ya ardhi ambayo inakata cross kwenye wilaya kwa wilaya, vijiji kwa vijiji, taasisi kwa vijiji, mtu kwa mtu. Neno moja muhimu sana kuhakikisha kwamba wilaya yetu inabaki na amani, inabaki na utulivu, na wananchi wote wananufaika na uwepo wa serikali yao katika kuwapa leadership, katika kuprovide leadership ili tuondokane na migogoro iko ambayo imesababishwa na sisi wenyewe, kwa maana mwananchi kwa mwananchi, iko ambayo imesababishwa na taratibu zetu. Ukisoma ile sheria ya namba 5, lakini ukirudi kwenye sheria namba 7 ya mwaka 2007 ya mpango wa vijiji na vitongoji, lakini pia kuna GN zilizoweza kutangazwa, kuna vijiji ambavyo vimeshapimwa, kuna vijiji ambavyo havijapimwa. Kwa yako mambo ya kuyatazama kwa kina, ili mwisho siku kwa umoja wetu tuwe sehemu ya majibu yanayoleta amani badala kwa ya majibu yanayoleta migogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyosema hapo awali, sisi tuko tayari na rai yetu tu ni moja tu. Mkoa huu hauna muda wa kumbembeleza mtumishi mzembe, na msubiri nyakati za kubembelezwa, lakini si nyakati za utawala wa Makonda kwenye huu mkoa wa Arusha. Kila mtu analipwa kutokana na kazi. Haulipwi kutokana na jinsia wala hulipwi kutokana na umri. Ni kazi uliopewa kufanya. Kwa kama kazi hiyo huifanyi kikamilifu, utakutana na moto wetu tu. Yaani hii swala halina msalia mtume, haina cha nani, haina cha nani kakuleta, haina cha nini. Tunachotaka sisi ni matokeo. Yaani hakuna lugha nyingine zaidi ya matokeo. Kwa kama umepewa kazi yoyote kusimamia, aidha kwenye sekta yoyote, iwe ni kwenye ujenzi wa barabara, kwenye miradi ya elimu, iwe kwenye afya, kwenye nini, kinachokupa heshima ni matokeo ya kazi. Huwezi kuwa unakula hela za watu alafu unakuwa mjanja mjanja ujifiche kwenye kofia ya kutiatia huruma mahala. Kama unaona kazi ni ngumu, basi tafuta sehemu nyingine. Na nishamwambia rasi, mtumishi akiona hawezi aandike tu barua kwamba mimi naomba kuhama, tutamsaidia ahame. Lakini kama wewe umepewa jukumu alafu hilo jukumu unafikiri unaweza kupata watu wa kukupetipeti, unaweza kaomba tu, nisaidieni jamani, mimi mkoa huu ni hame. Utaenda kwenye mikoa ambayo watakusaidia kukupetipeti, lakini sisi tutakupiga spana barabara. Yani as long as yuko kwenye nafasi na unatakiwa kutoa matokeo, lazima matokeo yafanye nini? Yapatikane. Ingelikuwa ni kule nyumbani kwetu nasema utapigwa grili kweli kweli, yani mpaka mambo yafanye nini? Yanyoke. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia bila kutetereka. Na bahati nzuri bosi wako kwenye mkoa ni mimi, na mimi na bosi wangu kwenye wizara ni Mchengerwa wa TAMISEMI. Kwa kila mtu ataripoti kwa nani? Kwa bosi wake. Kwa sababu tukichekacheka hivi tutafikia hatua kuna miradi itakuwa haiendi, alafu kuna watu watahisi kama wanaweza kufanya yale ambayo wanayafikiri yanaweza kufanyika. Ala hasha. Kwa hiyo mtumishi yoyote uliye naye kwenye wilaya yako, hakikisha anakupa matokeo yaliyokusudiwa. Kwanza sisi tunaishi kwa deadline. Kwa sababu serikali iliyoingia madarakani imeingia madarakani kupitia uchaguzi. Kuna 2020 mpaka 2025. Na ndani yake kuna ilani. Na ile ilani imeenda kwenye kila kitengo, kila idara. Kama tuliahidi tutapunguza tatizo la maji au tutafikisha 96% ya kuwapatia maji wananchi 2025. Lazima tujitathmini sisi kama Monduli. Je, tumefikia asilimia ngapi kuelekea yale malengo makuu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu? Kama tuliambia habari ya miundombinu tutaongeza ujenzi wa barabara, je, tumefikia asilimia ngapi? Na ndio maana kama unakumbuka tulipata nafasi ya kupewa support kubwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuongeza ujenzi wa barabara ile karibia kilomita 11 nafikiri.
11 ile inayokwenda mpaka kwa hayati Sokoine. Sasa ile barabara ikijengwa ni huduma kwa wananchi wa Monduli. Kwa kama tuliwaambia wananchi tutahakikisha tunaleta vituo vya afya, zahanati, ili kuhakikisha wanapata huduma sehemu ya karibu. Ni jukumu letu pia kuhakikisha. Sasa baada ya uchaguzi tuliopewa jukumu la kutekeleza ni sisi. Sasa huku hakuna kulemba huku. Yaani upande wetu hauna doze doze yani hapa. Timeja unataka cheo cha mezani?
Hakuna.
Lazima upigwe grili.
Kila sehemu.
Yaani unataka vitu vimewekwa tu kwenye sahani hivi, bwana karibu bwana ule. Hii haina kulemba. Hii ni kama mtoto wa kambo, hana kudeka. Anasema mtoto yatima afanye nini?
Adeki.
Ngoma lazima ipigwe. Kwa hiyo watendaji wa Monduli na watendaji wa wilaya zote za mkoa wa Arusha. Hapa hakuna baba wa wanasemaga nini ile? Huku hakuna cha shehe wala cha skofu. Yaani huku serikalini huku ni matokeo. Mtumishi mmoja alinifundisha kweli, alisema bwana, swala la msamaha ni la Mungu, ila jukumu la kukupeleka kwenye huo msamaha ni mimi. Yaani sasa kwamba swala la kwamba wewe ni nani, hilo sio jukumu langu. Mimi jukumu langu ni kutaka matokeo. Kwa Mheshimiwa DC na wakuu wenzako wa wilaya, msicheke na mtu. Na mimi huko tunakokwenda huko, kama mtendaji huna majibu, hiyo sina swali. Yaani haiwezekani mtumishi wewe ndio tumekuamini kwenye hicho kitengo, na wengine mnalipwa mpaka na nyumba, unapewa na posho ya madaraka, umepewa na gari, unapewa na hela za mawasiliano, ikizidi lisali moja unaandika, unaongezewa na overtime, alafu una majibu ya ofisi yako. Si jambo la ajabu sana. Alafu una majibu, kwa sababu tusipokuwa na majibu maana yake hatuwezi kufanya kazi tuliotumwa kufanya. Kwa mimi naomba mnivumilie. Mtapata watu wengine watakaowasaidia kuwa petipeti, lakini kwangu mimi hilo hapana. Nasikia sikia kuna watu wanahangaika na mitandao yao ile, mimi wananipigia ni kama ushakupigiwa lizimu ukiwa unataka kulala. Mimi kwa umri huu kweli nisishike kwa kauli za watu. Ushakupigiwa yani kama vile ushakwenda kwenye chumba cha massage alafu akakuwekea kale kamziki kale. Sasa mimi nasikia hiyo hali yani. Wanavyoendelea kutoa kauli zile, nasikia hiyo hali inanibembeleza kwamba nenda Makonda, endelea, endelea, endelea. Na leo niko Monduli kuwapiga spana, wavivu wote lazima wanyoke. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo ninaomba mkuu wa wilaya be bold enough, as long as kuna utaratibu, kuna kanuni, hata hii miradi na deadline. Yani mkataba ukisainiwa una muda wake. Na mfahamu tu ndugu wa Tanzania, usipotekeleza ndani ya muda, hawa hata wakandarasi huwa kuna namna wanaongeza gharama ambayo ni maumivu kwa mwananchi anayelipa nini? Analipa kodi. Au wewe mwananchi anayeteseka miaka yote ile, afu mtu abaki tu pale ana. Sasa fikiria sasa hivi sisi kwenye huu mkoa wetu, shule moja tumepewa upendeleo, moja shule maalum ya watoto wa kike ili kuondoa mimba za utotoni, wasiendelee kubakwa na kulawitiwa, wasiozeshwe wakaua ndoto zao. Iko pale Longido. Daktari Samia ametupa, amejenga na mabweni. Sasa mradi ule ukamilike, tunatakiwa tuwe na hela ya ziada. Inatoka wapi? Mpango uliokuwepo, hela inaambiwa imeisha, mradi haujakamilika, watoto wa kike hawaendi kusoma. Hiyo haiwezekani. Na viongozi wetu wa chama, msimetupa kazi. Mtuvumilie tu tufanye kazi yetu. Mmetupa kazi, sisi tunatakiwa tuwaletee matokeo. Ile usomaji wa ilani ule utekelezaji. Bana, sasa tumefikia asilimia ngapi? Tukifika kwenye level tubaneni, lakini kwa sasa tufanye kazi ambayo umetukabidhi ili tuweze kuwaletea matokeo ya kuaminika. Nimefurahi kumuona mbunge wetu kakaangu Fredi. Ratiba ingekuwa la ruhusu ningetamani kupita nyumbani kuweka shada tena kwa baba yetu mpendwa, mzee wetu na waziri mkuu mstaafu ambaye kwa kweli kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatuko naye, lakini alama zake. Sasa afu ukishafika Monduli Upande mmoja una Sokoine, upande wa pili una Edward Lowassa, alafu unakuwa muoga. Eti rasi unaambiwa unaanza kutetemeka hivi. Mimi nawashukuru na naomba muendelee kunipigia lizimu. Wale mnaotoa kauli muendelee, inanisaidia kwa kweli. Inanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi. Na siku moja nilisema umoja wa waovu, wala rushwa na wazembe ni mkubwa sana. Ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja. Wavivu wote unaona wanajitokeza. Au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote wana. Nawaambia tena, nitawapiga spanda na mnavyojitokeza tunapata nafasi ya kujua kumbe naye huyu yumo. Kumbe naye huyu yumo. Alizalilishwa hapa rais wetu, mwenyekiti wa chama, mwanadiplomasia namba 1, mama mwenye familia, katukanwa asubuhi mpaka asubuhi, sikusikia kauli ya mtu yoyote. Afu wanaume sisi ndio tujitokeza kumpigania yule mama. Leo mzembe mmoja, mla rushwa mmoja, mvivu mmoja, mnatoa mnapiga piga kelele huko. Ebo, twende kwenye kazi.